Na mtazamaji, habari za huzuni na za kifo ambazo zinafikia dawati letu la habari sasa hivi ni kuwa mbunge maarufu wa Kenya Kwanza ameweza kuhusika katika ajali mbaya barabarani na kuweza kuiaga dunia asubuhi ya leo. Mbunge wa Banisa MP Kullow Maalim ameweza kufariki dunia mnamo Jumatano Machi tarehe 29. Maalim alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya chuo kikuu cha Aga Khan baada ya kupata majeraha ya ajali ya kugongwa na kukimbia, yani hit and run, katika barabara ya Mombasa. Kulingana na wanafamilia, mbunge huyo aliangushwa na mwendesha pikipiki mnamo Machi tarehe 25 ambaye alitoroka eneo la tukio. Wanafamilia wa marehemu Maalim, mbunge huyo, walithibitisha kuwa atazikwa saa 10 asubuhi, saa 4 asubuhi katika makaburi ya Waislamu ya Lang'ata kwa mujibu wa mila za Kiislamu. Mbunge huyo aliomboleza na marafiki aliombolezwa kumradhi na marafiki na wenzake akiwemo mwenzake wa Mandera Mashariki Hussein Weitan walioweza kumwomboleza. Nikinukuu maneno yake, Mwenyezi Mungu amrehemu, amsamehe mapungufu yake na amuingize kwenye janna, yani pepo yake. Mwenyezi Mungu awape nguvu na subira familia yake, marafiki na wapiga kura wake kubeba hasara hiyo, amin. Waitani alisema. Maalim alikuwa anahudumu katika muhula wake wa pili madarakani. Alichaguliwa kwa mara ya kwanza katika bunge la kitaifa mnamo 2017 kwa tikiti ya chama cha Uhuru wa Kiuchumi EFP. Kabla ya kujiunga na siasa kali, alihudumu katika wanachama wa bodi ya wakurugenzi katika mamlaka ya viwanja vya ndege vya Kenya kati ya mwaka wa 2013 hadi mwaka wa 2015. Letu kama Simulizi Media ni kutuma pole zetu na rambirambi kwa familia na marafiki kwa kuweza kumpoteza mtu wao huyu wa karibu. Na ningependa kukuachia uwanja huu wa comment section, wewe mtazamaji wa Simulizi Media pia uweze kutuma rambirambi zako. Nikimalizia, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye screen yako ili tu upate kusubscribe katika chaneli yetu mpya kwa taarifa zaidi.